Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali, nini ambacho kimeandikwa leo ikiwa ni tarehe 13 Novemba, na tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa, Tendwa asema nilihojiwa baraza la mawaziri.
Naam, tuhuma zilikuwa ni kuwatembelea wapinzani akidhaniwa ni miongoni mwao, asema alizijibu na kueleweka, aeleza msimamo wake kuhusu tume huru ya uchaguzi, halikadhalika katiba mpya, na msemaji wa serikali vile vile Jaji Mtungi wazungumzia maoni yake. Na utapata alichokisema kwenye mahojiano hayo ya gwiji huyo au mkongwe huyo wa siasa. Mvua ya zua kizaazaa Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Na kama unavyoona hali ni tete. Hali ni tete bwana, ukienda maeneo ya Jangwani, Kigogo, sio poa. Hali si hali, maanake ni kwamba maji yamejaa. Sasa kitu ambacho kimezungumzwa muda mrefu ni kwamba katika maeneo mengi ya Dar es Salaam hasa hakuna mfumo mzuri wa kupitisha maji kwa sababu ya miundombinu jinsi ilivyo. Sasa wakati tahadhari hizi zinatolewa na mamlaka kwamba kuna mvua zitanyesha za El Nino na nini, tulidhani kwamba ilikuwa sasa ni wakati wa mamlaka nyingine kuweka miundombinu thabiti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanapita kwenye mkondo wake. Sasa maji kukosa mkondo wa kupita, ndio sasa yanapita kwenye sehemu ambazo watu wanapita, na yakipita sehemu ambazo watu wanapita, basi watu hawataweza kupita, na mengine yanaingia sehemu za watu wanakolala, kwa maana ya kwenye ndani ya nyumba za watu. Sasa hii ni changamoto, ni jambo ambalo inabidi litazamwe. Mamlaka za Dar es Salaam zikae, zije na mkakati wa kudumu wa jinsi gani ya kutengeneza sewerage, kwa maana ya mifumo ya maji taka ya hapa Dar es Salaam. Sasa tumeona changamoto hizi na tunaambiwa bado kutakuwa na kipindi cha mvua zinaendelea kunyesha. Sasa zikiendelea kunyesha hivi mfululizo, hali itakuwa mbaya zaidi.
Na ni hali ambayo tumekuwa tukishuhudia, ni kama vile sio kitu kipya, sababu tukifahamu kwamba kuna mvua, hususan mvua ambazo ni endelevu.
Ndio.
Moja kati ya maeneo ambayo yamekuwa yakiathirika ni hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo maandalizi hayo mapema ikiwemo ya miundombinu ni jambo la msingi.
Sasa japo kuna sehemu zinafahamika kwamba ni sehemu ambazo si salama kwa ajili ya watu kukaa, kujenga, kwa mfano maeneo ya Jangwani. Sasa kuna wananchi wengine ukiwauliza kwa nini mnajenga katika sehemu hizi za ambazo maji ni kama ndio mkondo wa maji, ama ndio sehemu ambazo sasa maji ya mvua zikinyesha panakuwa na hali tete. Wanakuambia kwamba sisi role model wetu ni wale waliojenga kituo cha mwendokasi pale Jangwani. Kama mamlaka zenyewe zimejenga kituo cha kupaki mabasi ya mwendokasi Jangwani pale, utawaambia vipi wananchi, utawashawishi vipi wananchi wasijenge katika maeneo kama hayo, ama hayo sio maeneo sahihi kwa ajili ya kuweka makazi na sehemu za kukaa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo wote inabidi tujifunze kwa haya yanayoendelea, kwa hichi kinachotokea baadaye, tuweke sasa namna nzuri ya kuweza kutatua hii changamoto.
Ni taarifa nyingine ambayo imekuwepo katika gazeti hili la Mwananchi, lakini hapa ipo kuhusiana na bunge, hofu ya uchaguzi inavyotia ndimu mijadala bungeni, na ndicho ambacho kimeelezwa hapo kikiwa na maelezo pia ya kina katika taarifa hiyo kutoka kule Dodoma.
Naam, na hii ni baada ya mkutano wa bunge wa 13 uliomalizika Jumaa wiki iliyopita, na unaelezwa kurejesha historia mwaka 2012 2013 ambapo wabunge walitishia hata kuwang'oa baadhi ya mawaziri. Na utapata zaidi kwa kina taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Na ziko taarifa nyingine, mikakati Tanzania mbioni kuwa kitovu cha madini. Maneno ya katibu mkuu wa Wizara ya Madini Kheri Mahimbali. Na katika siasa, Makonda atetea uteuzi wake CCM, na harakati za Karume na Zanzibar usioijua ni taarifa nyingine pia ambayo ipo katika gazeti la Mwananchi. Naam, tukiachana Mwananchi tutazame sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine.
Naam, Habari Leo kubwa, mafuriko da mamia ya nyumba na barabara za jaa maji, mtumbwi watumika uokoaji na bodi ya onya siku tatu ngumu.
Ndicho ambacho kimeandikwa katika gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mbele. Lakini mamlaka ya uwekezaji kubana watendaji, Tanzania ya saini mkataba wa ajira Saudi.
Haya, Tanzania saini mkataba ajira Saudia, na habari ipo katika ukurasa wa pili. Labda tuitazame kidogo kwa muhtasari tuone hasa nini ambacho kinaelezwa katika taarifa hiyo. Ni mkataba wa namna gani? Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imesema serikali ya Tanzania imesaini mikataba miwili na serikali ya Saudi Arabia kwa ajili ya kuajiri Watanzania nchini Saudi Arabia. Sasa ukisoma hapo pia utajua ni Watanzania katika kada zipi ambao watapata nafasi ya kufanya kazi katika taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta. Umi ahimiza wasichana wasirubunike kwa chips. Ni taarifa nyingine ambayo inapatikana hapo. Leo wanafunzi wa kidato cha nne wanaanza na hivi sasa ni saa 12. Sasa hivi itakuwa ndo wanapangwa pangwa vizuri darasani na nini, wengine ndo wanawasili so wanajongea katika vyumba vya mtihani. Sisi tunawatakia kila laheri. Hawa tunaambiwa idadi yao ni 572,338 ambao wanaanza mitihani ya kidato cha nne, mitihani ya taifa ya kidato cha nne. CRDB yadhamiria kuimarisha kilimo, taarifa nyingine ambayo tunapatikana hapo. Na Tulia Ackson ahadharisha wananchi kutumika kuvuruga amani. Kwenye habari picha ni yale tulikuwa tunayazungumza ya athari za mvua, namna ambavyo sasa barabara, baadhi ya barabara za Dar es Salaam zimekuwa ni kama mabwawa ya kuogelea. Haya, sawa, tutapata taarifa hiyo pia hapo katika gazeti la Habari Leo. Tutazame sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Habari Leo. Sasa ni Majira.
Dr. Tulia ataja siri ya ushindi wake IPU, aanika kwa wanambea jinsi Rais Samia alivyowezesha ushindi wake wa kishindo, afunguka jinsi mabalozi walivyofanya kazi kubwa. Ndio habari kubwa katika gazeti hili la Majira. Lakini kidato cha nne kibaruani leo, na kama ulivyoeleza, tukiendelea kuwatakia heri katika mitihani yao. Ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza tishio, mawaziri watekeleza maagizo ya Rais Samia na Dr. Mwinyi. Nguvu za pamoja hupunguza vitisho kwa wanaharakati. Na Nsekela ataka ushirikiano kukuza kilimo Tanzania. Ni miongoni mwa taarifa hizo ambazo utapata katika gazeti la Majira.
Naam, ni taarifa ambazo zipo katika gazeti la Majira. Sasa tutazame ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Majira. Tutupie macho Uhuru.
Katika gazeti la Uhuru lenyewe linasema rungu la Makonda, na ndio taarifa kubwa hapa. Dr. Tulia azidi kuanika siri ushindi wake IPU. Wanafunzi 572,338 kuanza mtihani kidato cha nne leo, na jumla yao hiyo wamesajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha nne. Kati yao watahiniwa wa shule ni 543,386. Mvua Dar es Salaam, mafuriko kila kona. Ni gazeti hili la Uhuru ndilo ambalo limeandikwa hivyo. Msako wa DC Lushoto wa wanasa watoto 34 ama 34. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na TRA kushirikiana kuhamasisha ulipaji kodi, na wabunge wa EALA Tanzania na Kenya wacharuka bungeni. Na utafahamu pia ni kitu gani hicho kimepelekea kufanya hivyo ndani ya gazeti la Uhuru.
Naam, baada ya Uhuru tutazame sasa gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa kwa muhtasari. Zanzibar Leo tunaipa kipaumbele sekta ya elimu, maneno ya Dr. Mwinyi, na saikolojia wanachangia mabadiliko sekta ya afya, maneno ya Hafidh. Wizara ya Nishati, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano za kubaliana kuimarisha mashirikiano wizara za nishati katika serikali zote mbili. Serikali kuwapa ushirikiano wawekezaji, maneno ya Waziri Biteko. Mkutano wa Biden na Xi Jinping walileta matumaini, na taarifa nyingine kemkem utazipata hapo. Tumalizie na Nipashe.
Nipashe kwa muktasari kubwa ni majanga, mvua yaleta athari nyumba, mali na miundombinu ya katika. Mengine yaliyomo ni pamoja na NECTA yatoa namba udanganyifu mitihani kidato cha nne, TGNP yataka ongezeko la wanawake viongozi madarakani, Dr. Biteko azindua kituo cha kisasa cha kujaza gesi asilia, na kituo kile kikiwa kimeongezwa pia idadi ya ama uwezo wake wa kujaza magari mengi kwa siku. Hapa ipo taarifa inasema Israel yaeleza sababu ya mashambulizi ya hospitali ya Al-Shifa.
Haya, na taarifa nyingine ziko hapo, lakini tumeona hiyo ya kujaza kuongeza vituo. Sisi wengine pia tutahamasika kuweka mifumo ya gesi kwenye magari pale ambapo tutaona vituo vya kujaza gesi vitaongezeka zaidi, kwa sababu vilivyopo ni vichache na watu wakati mwingine wanakuwa kwenye foleni ndefu, inakuwa ni changamoto.
Kupata
Kwa hiyo mwingine akiona hivyo anaona sasa bora hii kama shida. Lakini sasa tunaona harakati za kujenga hivyo vituo vinazidi kuongezeka. Lakini kuna ambao pia wananchi zaidi ya 1000 ambao tayari wameshaunganishiwa mifumo ya kutumia gesi asilia kwa ajili ya kupikia majumbani na mambo yanakwenda vizuri.
Mifumo.
Kwa hiyo kidogo kidogo tutafika huko, na hizo ndio nishati safi ambazo zinahitajika.
Naam, na mradi huo ambao umeanzishwa na kampuni ya TAC ambayo iko na ubia pamoja na kampuni nyingine mbalimbali utawezesha kwa kiasi kikubwa ongezeko lile la magari ama uwezo wa kujaza magari. Na Dr. Biteko alisema kituo hicho kina uwezo wa kujaza gesi kwenye magari 800 kwa siku na kina pampu 6 zitakazojaza gesi kwenye magari 6 kwa mara moja, na ujazaji wa gari moja utakuwa ni wa dakika 3. Na bila shaka hili litaongeza pia uwezekano wa wale ambao tayari wamejaza ama wamefunga mfumo huu katika magari yao kuwarahisishia hasa katika masuala ya usafirishaji na kuepuka kukaa huko katika foleni.
Ndio. Kabisa. Haya, taarifa mbalimbali ambazo tumekusomea tunakamilisha hivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.